Was geht ab? So Germany kuna kitu inaitwanga Hartz IV, Job Center na Agentur für Arbeit. So hizi vitu tatu zinasaidianga wasee kama uko in crisis, hauna pesa, hauna job, una nini, they can help you. But you must be in Germany paying rent, at no rent, paying tax for the last 12 years. Working in Germany, paying taxes for 12 months. Yeah, 12 months in one year. So before any of these four ni three arms wakuchukue, you have to be paying rent in Germany. So unapata mama amekaa Germany, yeye tu kazi ni kuzaa, because in Germany once you give birth and ama anakaa anafanya kazi like one year, 2 years, anaanza kuzaa. Ukianza kuzaa, gava inakusaidia na everything as long as you've been working in Germany for 12 years and then kuna mtoto, hauna husband ama mmekosana ama nini, but lazima uangalie reason. Haikuangi ati rahisi like kuingia. So unapatanga wamama wengi like wenye wametoka Africa wanakuja huku and then they get a good reason ya kukaa job center. So wakiingia unapatanga wanakaa hapo, wanakatalia hapo. Kama ameingia hii mwaka, atamesha tu mzuri, mtu wetu akifika 14 month akona mimba ingine, mwanzo kuna ball ingine, they will still be helping you. Hawezi kurusha nje like, sasa uko na mimba ama nini na nini. So unapata kuna some West African women wamekaa Germany, kazi ni kuzaa tu. Unapata mtu akona watoto karibu nane, Because as long as you have kids, gava ya itoka tu bado inakusaidia, like inakupatia some money for rent. Kuna rent, kuna food na kuna hizo kulipa your bills, wanaangalianga na wanakulipia nyumba na kila kitu, yani unaishi comfortable kama unaenjoy maisha Ulaya. So unapata kuna mama tu amekaa Germany, kazi ni kukaa tu, yani tangu tu ingia hapo akaona, mimi sasa niko Ulaya. Naambia the good thing about Germany, once you pay taxes, you are paying taxes, you are doing everything, you are good. As long as ushikani na polisi wakusumbui ati like wewe ni mwizi ama nini na nini, unalipa tax yako, you mind your own business, you are good. Everything in Germany is so easy. Eh? Hata ukienda kuapply vitu fulani unaulizanga police abstracts hiyo. Some works pia, kama DHL, they ask for police abstracts. Once uko na shida na polisi, my friend, you are finished. So unapatanga watu wanakam Germany but hawaelewi rules, so wanakaa tu hapo job center nini na nini. Unapata mwingine hana mapepa, so alikam tu Germany akaamua aanze kuzaa, na once umeanza kuzaa, being deported inakuanga very easy, like they'll deport you together with your kids, wakuwe watano, wa sita, wa 10, ni shauri yako. Unaambiwanga sasa, well, you've been here illegally doing nothing, getting support from the family, from the government. You sasa uhitajiki huku, you have to go back to your country and they'll deport you with your kids. Sasa imagine umeshuka pale Port Harcourt ama Enugu Estate na watoto karibu sita saba, mwingine afika JKIA na watoto karibu tano, Kamoja ni afadhali, like kamoja kako poa, but hao watoto sita hata watakudharau, watakwambia, "Mom, we are living in Germany, we are doing good, Hakuna matope, hakuna nini, hakuna stress mingi, kita kwenda shule ni free. Tena tumekuja Enugu Estate, eh? Tunaanza kulipa fee, Mara unafukuzwa, mara unavaa tena uniform. In Germany hawavaangi uniform. And kids, they feel good in Germany, like they don't put on school uniform. And then masaa ya shule ni from like 8 mpaka saa 9 ama saa 7 Fridays, wanatoka wanaenda nyumbani. Unapatanga the school system in Germany iko different kabisa. Once mtu yeye amejoin huko and then aende place kama Kenya kusomea huko, anaonanga, hey, it's too much struggle. Unabeba bag like CBC, unaambiwa sijui ati uunde sijui nini na nini, ufanye nini, wazazi mpaka wanachoka. So wanasemanga once uko Germany, make sure you are paying your taxes right, uko sawa. Shida ni hao wa mama. Uko Germany na legal vizuri tu, shida unaamua sasa kuadvise na watu ati, oh, usifanya kazi hiyo kuamka asubuhi na kufanya kazi si mzuri. Bad advice hiyo, ni bad advice. So unapatanga hivyo tu unapotea and then unarudishwa kwenyu, na once unarudishwa kwenyu, kama ni Mkenya amerudishwa kwao, Wakenya hufurahi. I don't know why people are celebrate when you are suffering. Like saizi mimi nikuwe deported back to Africa, hey, watu watafurahi sana. Kwanza Wakenya wako Berlin huku Germany, hey, watafurahi, watasema, "Hey, huyu mtu anatuchomeanga sana, huyu mtu sijui anakuananga na nini, sasa amerudisha kwao, ameenda."
Hey, mtafurahi sana, nawajua sana. Hey, Kenyans in Germany. Hey, mtafurahi sana. Hmm? Nyinyi nakufurahi, sasa mtu anateseka, but when someone is winning, like mtu ameingia kwa German Voice of Juni, Voice of Germany, anataka votes zenyu. You don't even share the goods, like kuna Mkenya kwa show fulani anataka votes zetu, so muwatch Friday and then mpigie kura. They will never vote. But once umekuwa deported, hey, hiyo bado usambaa kama wildfire. Hmm? Kona yote Hamburg, Berlin, kwote Stuttgart, unajuanga tu huyo Mkenya alikuwa deported back to Africa, to Kenya. Hey, Wakenya, hey. Anyway, even in Qatar, Dubai, wapi huko unapatanga watu umekuwa umefukuzwa ama umeambiwa utakani kwa hiyo country, oh, Wakenya hufurahi sana na Mkenya ndio atakuwa mtu wa kwanza kukuseti kwa polisi, like polisi, kuna mtu hapa na makaratasi anaishi hapa lakini anasumbua watu huku sana, so huyu mshike, hmm? Wanakuuza. So it's good when you are in Germany, at least have a career. Nawaambianga career ni kitu ya maana sana. As a man, fanya driving. Once you have driving, utakuwa unaingia job long hours and then unapatiwa off ama unapatiwa pesa. Hmm? Kama saizi mi niko home na ni Monday, juu ya off hawataki kulipa nini overtime. Unaambiwa saizi uko na more than 20 hours, hey, weka tu nyumbani siku 3 and then itacover hiyo masaa hizo zingine and then una relax kwa nyumba, unabangaiza. But kama ufanyi kazi, you are depending on government, hey, Germany itakukalia ngumu, hmm? Germany itakukalia ngumu sana, unaona hii sasa kwa tu wase wako tu kwa manyumba, kwa maploti wamekaa, kazi ni kuamka kuwatch series, kuvuta sigara, kukunywa cheap whisky ama cheap vodka. In Germany kuna pombe ya kila aina, kuna cheap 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 na kuna expensive. So unapatanga hata sigara kuna ile cheap na kuna ile expensive. So unapatanga they rely on cheap stuff, like hata food you go to depend on the government and then unapata pesa kidogo, wewe mwenyewe unaamua sasa, hey, I'll be eating cheap cheap things. Unapata mtu tu ile food anakula hata it make sense, pombe anakunywa it make sense, then unaanza kuparara, unakuwa mwenda wazimu. Au anakusema tu umerogwa. Haujarogwa na mtu, wewe ndio umejiroga. Hmm? So ndio maisha yetu huku Ulaya. Hii ndio plot zetu, unacheki tunaangaa tu same, niliambia zilijengwa during the Second World War, kama tu they were copy pasting everything, unacheki. Alafu most houses ziko owned by governments. So unapatanga unatafuta job but at job unatafuta nyumba unaambiwa ni government, cheki. Winter ni spring inakaribia, so wanakata miti, zimeanza kutoa matawi. Zikitoa matawi unapata homa, kama mimi sasa niko na homa. So tupatane baadaye.